Kuna nini magazetini?
Mtazamaji wa Niuweza TV, ni tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Nikukaribisha katika magazeti ya asubuhi ya leo. Jina langu ni Ramadhani Shawali na kusii twende sambamba. Nina gazeti la Habari Leo siku ya leo ambayo linasema Samia aweka alama UN. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili kiundani zaidi, lakini hapa juu ndio imekuwa ikiongoza. Aeleza sababu za kuhudhuria mkutano wa Baraza Kuu, atoa msimamo wa diplomasia ya Tanzania. Lakini pia kuna habari inasema ununuzi wa mahindi wasitishwa kituo kikuu cha NFRA. Lakini kuna habari nyingine ambayo inasema DC asema sijui nani kubomoa vibanda vya machinga. Ni habari ambayo unaipata kiundani zaidi katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa 3. Majaliwa aagiza wizara tatu mikakati kilimo cha kisasa. Ni habari nyingine ambayo ipo kiundani zaidi katika ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. Na kesi aliyofungua Mbowe yafutwa ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Majira, bomoa bomoa ya waliza wa machinga da ni habari kubwa katika gazeti la Majira asubuhi ya leo. Tundu Lissu aibuka na masharti mapya ni ukurasa wa 4 katika gazeti la Majira. Madiwani wapinga kuvunja mamlaka mji mdogo Lushoto, habari nyingine ambayo ipo kiundani zaidi katika gazeti la Majira ukurasa wa 11. Viwanda vyachangia kupunguza umaskini ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Majira. Wenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza wahimizwa kupata chanjo ya korona, habari nyingine ambayo unaipata katika gazeti la Majira. Lakini katika gazeti la Uhuru habari kubwa inasema Samia atikisa UN, hotuba yake ya kwanza yagusa wajumbe ukumbini, aangazia mambo muhimu ikiwemo korona, usawa wa kijinsia na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kuna habari nyingine inasema mafanikio lukuki sekta ya viwanda, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa juu hapa gazeti la Uhuru. Walimu wachapwa viboko na wafugaji ni habari nyingine ambayo unaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 5 gazeti la Uhuru. IGP Sirro amshauri msajili kujadili sheria na vyama vya siasa, habari nyingine ambayo unaipata ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru. Mbowe abwagwa kotini ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 3. Viongozi vijijini wanavyochochea migogoro ya wakulima na wafugaji ni habari ambayo ipo kiundani zaidi katika ukurasa wa 14 gazeti la Uhuru. Lakini sasa tuangalie gazeti la Mwananchi ambapo tunaambiwa habari kubwa hapa ni tumaini bei za matibabu shilingi milioni 154 ni namba ambayo imewekwa hapa ikisema vipimo vya kusafisha figo kushuka kwa nusu bei, vituo vya afya 7,000 kumwagwa vifaa. Habari njema hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Samia atoa ahadi chanjo ya uviko 19 ni habari nyingine ambayo naipata hapa katika gazeti la Mwananchi. Wadau wataja suluhisho la tairi chakavu. Lakini mvutano TRC PPRA zabuni ujenzi wa SGR ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 gazeti la Mwananchi. Shahidi wa Sabaya aliondoka eneo la kazi bila kibali ni habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Sasa tuangalie katika gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa inasema Rais Samia aikaribisha Ulaya, Marekani kuwekeza, asema kiasi cha wawekezaji cha sasa hakilingani na fursa zilizopo pande zote. Ni habari kubwa ambayo unaipata katika gazeti la Jamvi la Habari. Mbowe akatwa kisiki kingine mahakamani ni habari ambayo unaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 5 gazeti la Jamvi la Habari. Majaliwa awapa barua mawaziri watatu ni gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa 4 unaipata kiundani zaidi habari hiyo ya Majaliwa awapa barua mawaziri watatu. Na tumalizie na gazeti la Nipashe ukurasa wa juu kabisa hapa. Habari kubwa nasema serikali yakiri tatizo kesi ya Rugemalira ni habari ambayo unaipata ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe, lakini liko hapa juu kabisa. Na kuna habari nyingine ambayo ikionyesha kauli ya bosi ikisema Sabaya haruhusiwi kutekeleza majukumu yake ya nje. Ni habari nyingine ambayo ipo ukurasa wa juu hapa gazeti la Nipashe. Polisi msajili kubaini tatizo ya kisheria kuzuia vikao vya ndani, ni habari nyingine ambayo ipo ukurasa wa juu hapa, lakini kiundani zaidi unaipata katika ukurasa wa 4. Bomoa bomoa vibanda vya machinga ya rindima usiku Dar es Salaam, ni habari ambayo unaipata ukurasa wa 3 kiundani zaidi, ambapo taarifa hii imewekwa hapa juu kabisa. Sasa tugeukia katika kurasa zile za nyuma ama upande wa michezo na burudani. Tunakamata gazeti la Habari Leo kurasa wa nyuma kabisa, nasema homa ya panda Simba Yanga, ni habari kubwa ambayo imekaa hapa juu katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Azam biashara zajiweka sawa ligi kuu, ni miongoni mwa habari ambayo unaipata katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma. Mzimu wa Vanessa wa mtesa Jux kivipi? Habari unaipata katika ukurasa wa 21 gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Lakini gazeti la Majira, historia mpya Simba Yanga kuandikwa kesho, ni habari ambayo ndio imetawala katika gazeti la Majira ukurasa wa nyuma. Klabu zatakiwa kulipa ada ya makocha na wachezaji, kiundani zaidi unapata katika ukurasa wa 23 gazeti la Majira. Sasa tukamate gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa nasema lazima mpigwe, Gomez amaliza show, Mo atua mazoezini, kazi ya saini Yanga aanza na mzuka, Kayoko apewa filimbi kwa Mkapa hapatoshi. Ni habari ambayo ndio imetawala hapa katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwanaspoti. Katika gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa nyuma kabisa, ikimuonyesha hapa mkurugenzi wa Simba na habari ikisema Simba wakutana wajadili Yanga, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa nyuma gazeti la Jamvi la Habari. Lakini kazi atua Bongo kimya kimya, apewa mkataba. Malengo ya KMC msimu mwaka 2021-2022 ni kutoa ubingwa wa ligi kuu, ni habari ambayo unaipata katika gazeti la Jamvi la Habari. Diamond Burna Boy Wizkid kipengele kimoja Afrima mwaka 2021. Katika gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma, Gomez aanza surprise mpya, ni habari ambayo ipo ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe. Lakini hapo hapo kuna habari ikisema Yanga hawatamani, ni gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma kabisa wa michezo. Tumemaliza namna hiyo uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo, ambapo nimekusomea vichwa vya habari, habari kubwa kwa mbele, lakini pia nimekusomea habari za kimichezo. Jina langu ni Ramadhani Shawali na kusihi sana endelea kuwa karibu na Niuweza TV ili uweze kupata habari mbalimbali, matukio, makala na vitu vinginevyo. Uwe na siku njema.